Na mtazamaji wangu wa Simkwai TV, usiku wa deni unaambiwa hauchelewi kukucha, na leo nipo katika uwanja wa Amaan Complex ambapo mechi ya fainali siku ya kesho ya RS Berkane dhidi ya Simba Sports Club itachezwa kwa hapa katika uwanja wa Amaan Complex Zanzibar, na nipo na mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, ana lipi la kusema na anaiona wapi timu yake katika mashindano haya ya CAF Confederation Cup. Kwanza habari yako?
Salama, jambo.
Jambo mzima kabisa.
Ni mzima.
Naona upo na bendera kabisa unaifahamisha. Kwanza kama Watanzania wanakufahamu kama nani?
Jina langu ni Mswali Kuswaibu alimaarufu Ustazi Simba. Ukiangalia mkononi hapa nimeshikilia kitu kinaitwa senene, ni kutoka mkoani Kagera. Nimetoka wilaya ya Misenyi kule Bunazi, maeneo ya Mtukula kabisa kule mpakani mwa Rwanda Tanzania, kwa ajili ya Simba kuja Zanzibar kuangalia Simba yangu.
Umetoka Kagera mpaka Zanzibar kwa ajili ya Simba.
Nimetoka Kagera, sio Kagera tu, yani kule mpakani, wilaya ya kwanza kabisa iko kule Misenyi. Unaona Tanzania inaanzia kule kuja Zanzibar kutazama Simba.
Kitu gani sasa kimekufanya mpaka utoke mbali kabisa kuja kutazama mechi ya kesho ya Simba dhidi ya RS Berkane?
Kilichonivuta zaidi ni historia iliyopo. Fainali ilifanyika mwaka 1993 nikiwa na miaka 17, 15. Sasa hivi natafuta 50. Sasa kipindi kile alikuwa Mzee Mwinyi ndiye alikuwa rais wa Tanzania. Sasa hivi 2025 rais ni mtoto wake akiwa anaitwa Mwinyi.
Wapinzani wanaambia kwamba fainali ya 1993 wao hawaitambui, hawaijui.
Hawaitambui, lakini sasa kwenye historia imo ni 93, miaka iliyopita kama 30 hivi. Sasa wanaposema hawaitambui, na wao waliocheza kule Afrika Kusini labda haitambuliki. Sasa mvuto wangu kwa Simba ni kwamba Simba hii iliyoko na Mpanzu, yumo Shabalala, yumo Spider Kamara, yupo Kapombe, yupo Sadio nani Ngoma pale katikati, yupo Kagoma, alo, yupo Kibu Dennis.
Kwani hawa wote Morocco hawakuwepo?
Wote walikuwepo, lakini uliona tuliwamudu position namba 9 kwa 50 na ngapi, 51. Sasa ni mpira ambao tulicheza bahati, tukakosa bahati tu, na ndio maana uliona Steven Mukwala kucheza, lakini Budo aliingia dakika ya 10 na kama dakika 82 hivi, alifanya kazi kubwa sana, kidogo awamalize. Sasa sisi kwenye Simba yetu goli 3-4 kwetu sio kigeni. Uliona hii ni shirikisho, lakini ligi ya mabingwa tulimpiga Horoya goli 7 kwa Mkapa. Sasa Zanzibar hapa bana, sisi ni nyumbani hapa, sio kwa Mkapa, hapa ni amani na kelele.
Hizo kwa Mkapa na mlikuwa mtaki mechi ije hapa. Sasa mlikuwa mtaki mechi ije hapa, amani mlikuwa mtamchezea kule kule kwa Mkapa.
Sasa sisi kutaka kule ni kwa sababu mashabiki wengi wa Simba wako bara, kwa sababu na viingilio vilikuwa ni vikubwa, 250,000 mpaka kwenye 15,000. Sasa ukiangalia mpaka kufikia majuzi tumeshaka na tiketi watu zaidi ya 16,000. Ndio maana wengi hawajasafiri kuja huku, lakini wale ambao ni kindakindaki, mimi nimetoka Kagera Misenyi kuifuata Zanzibar Simba hapa, kwa sababu unajua tunabeba hii sio ushindi tu, tunabeba.
Naona mnabeba. Kitu gani sasa kinakuaminisha kwamba mnabeba hali ya kuwa mpo nyuma kwa magoli mawili na RS Berkane ndio ambao wana advantage kubwa kuchukua ubingwa msimu huu?
Nikiangalia kumbukumbu ya Simba kuanzia msimu 19 mpaka sasa, tukiwa ligi ya mabingwa mara 6 mfululizo, shirikisho mara 2 mfululizo. Sasa robo finali tumecheza mpaka wakarobo, mwakarobo. Sasa hivi ni mwakombe kubaki Tanzania, na kinachonivuta zaidi, huwezi kushiriki, yani Simba kama Al Ahly amechukua nafikiri mara 12 mfululizo ligi ya mabingwa. Hakuna Afrika, hakuna mwingine. Sasa Simba ameshiriki ligi ya mabingwa mara 5 mfululizo. Ukiwa na shirikisho ni mara 7 kuanzia msimu 18 19 mpaka 25. Sasa mvuto ulioko pale Shabalala, jamani, Shabalala ukimwangalia kaka kazaliwa jana. Amekaa pale Simba msimu 13. Toka anatoka Kagera Sugar mpaka leo kwa Simba. Ila akiingia uwanjani anakuwa mpya na anajua kufunga. Sio hilo tu, Kapombe unamuona toka ametoka Azam mpaka kuja Simba, moto wake unaona ubadiliki.
Unaona mchezaji gani siku ya kesho atatumbuiza magoli pale katika uwanja huu Amaan Complex?
Yaani hapa bila kumchagulia kocha anajua kabisa kwamba Mtale, Joshua Mutale alimpa nafasi ndogo sana. Na Joshua Mutale ndio kuwaua Waarabu hawa si warefu kama mimi.
Na sasa hivi tena mnamtaka Mutale.
Sasa Mtale anatakiwa, ulimuona kwenye ligi alichokifanya. Mechi 4 mfululizo uliona alichokifanya Mtale, nani Mtale. Alikuja hapa akafelifeli, lakini sasa Mtale yule tunayemjua sisi wa kule kwao ndio amerudi Tanzania hapa.
Huyu alikuwa ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba ambaye katoka mkoani Kagera kuja mpaka hapa Zanzibar kwa ajili ya kulibakisha kombe hili la CAF Confederation Cup msimu huu wa 2025. Wanakwambia walianza, hatuishii hapo.
Wakaja tunavuka na sasa wanakwambia hii tunabeba.